Yetu.
Mwalimu unamlalamikia refa, lakini VAR ilikuwepo, matukio sio tata sana, ndio maana VAR haijaamua, maana yake refa akachezesha kwenye mstari
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. VAR haijatumika leo hata kwa sekunde. Si unaelewa? Wachezaji wanalazimisha twende kule, hataki. Si unanielewa? Yaani refa angekuwa ni mstaarabu, wachezaji walalamika, wangempigia mwenzake kule, bwana, mbona kuna malalamiko, wewe mnaomba nikujilizi. Refa hataki, maskini ya Mungu kabisa. Wachezaji wa Yanga wachezea ulafu hatarishi, refa anaacha tu kabisa. Si unanielewa? Kwa refa changamoto yake ni hiyo, lakini tunasema dakika 90 bado. Yaani mbungi bado. Yaani ile Mamelodi biashara yake inaisha Pretoria ndio inaenda kufika mwisho.
kwake.
Kwake kama kwao.
Kwao kama kwetu, kwetu kama kwao. Yaani kwao kama kwetu, kwetu kama kwao. Yaani wale wamejuta kwa sababu mzuri ndugu yangu. Sare ya 0-0 ni hatari sana. Bora sasa ingekuwa 1-1, wangeenda kwao wangepaki basi, wangepata sare ya bila bila wangefu. Sisi tunatia chuma kimoja ta. Wanaanza kwanza, wanaanza kutafuta kusawazisha. Wakisawazisha sisi tunaenda.
Nitakuwa nimekula hela milioni ya Kisugu.
Kisugu amesemaje sasa? Sijamsikia.
Yanga kina nusu finali mimi napata milioni. Kwa hiyo tarehe 5 mimi nachukua milioni.
Kwanza alikuwa anaumwa, mlimwombea?
Anaumwa nini?
Kisugu si, alikuwa anaumwa ugonjwa wa kisasa.
Pengine tumeona mastreka wenu wamekosa uhatari mbele ya lango. Clement Mzize clear chance, Ronwen Williams amesevu. Namna ambavyo mastreka wako unao na namna ambavyo wanacheza, kuna kutoboa kweli mwalimu?
Kwanza hapo umesema Williams, ndio? Kwa umempa sifa Williams kwa kusevu Clement Mzize. Ndio ule mjadala ambao nilikuwa nasema mzuri kati ya Clement Mzize na Peter Shalulile. Peter Shalulile kapiga shuti on target hata moja.
Hajapiga.
Unaniambiaje Peter Shalulile ni bora kuliko Clement Mzize? Clement Mzize ametengeneza nafasi tatu, kipindi cha kwanza mbili, kipindi cha mwisho pale alikuwa anamaliza mechi. Au uongo kweli? Kwa steka kama hiyo Clement Mzize utafundisha na Peter Shalulile? Alikuwa anarukaruka tu pale uwanjani. Baadaye refa akasema, kocha akasema ngoja tuliondoe hili jitu. Clement Mzize ni bora kuliko Peter Shalulile. Narudia tena. Kwa so amecheza wote hajacheza?
Ila kwa mechi moja tu mwalimu.
So kwa mechi moja brother. Mimi nimeangalia trending ya Peter Shalulile na Clement Mzize. Clement Mzize kila mechi ni lazima atengeneze hatari. Leo katengeneza hatari tatu ambazo kama Mungu angemwamsha vibaya Williams, leo tungesema ni msiba wa Afrika. Lakini refa pamoja na Afrika Kusini, Mungu amewapendelea leo wapate sare. Lakini nataka kuambia ubora. Ubora Clement Mzize na yule tofauti. Mzize unamwona atengeneza nafasi, ana dribble, anapiga. Peter Shalulile hajapiga shuti on target hata hii. Unaniambia ni bora huyo?
Kwa sio bora.
Kwa Mzize. Mbingu na ardhi, Mzize jitu limeshindikana lile. Marcelo alitaka, aya Peter Shalulile anamtaka nani?
Eh?
Nakuuliza, Clement Mzize anatakiwa na Marcelo ya Ufaransa. Uongo kweli? Uongo blaza?
Mimi sijui.
Uongo? Ah, wewe mwandishi uongo? Aya Peter Shalulile.
Kwa Mzize anaweza kumweka Shalulile nje pale Mamelodi.
Sikiliza. Uje muone yule kocha wao yule. Kafuata wachezaji hao wawili. Kamfuata wa kwanza Stephane Aziz Ki. Wa pili kamfuata Clement Mzize. Hamjaangalia nyie mpira nyie.
Kwa sioni.
Tatizo nyie mnaondokaga mapema, mkikaa mpaka mwisho. Kamfuata Clement Mzize akasema kijana mimi nakuhitaji. Akamfuata Stephane Aziz Ki. Akamgusa kabisa na kichwa akasema yes. Hamnye mjaona nyie. Sikiliza.
Yeye angemwona Pacome sasa angemshika miguu.
Pacome angesujudu. Sasa hiyo ndio habari atakutana nayo Pretoria. Yaani Pretoria pale kwao ndo atamkumbuka, atamjua Pacome ni nani. Hapa kocha Gamondi ameficha, amesema bwana leo ndugu yangu Aucho usicheze. Leo ndugu yangu Pacome usicheze. Leo Kwasi usicheze. Hizo silaha za maangamizi. Si unanielewa mzuri? Wakienda kwa Pretoria. Si tupo hapa mzuri, kwani ni mbali? Kwani ni mbali tarehe 5? Tunaenda kuchukua pale pale kwao.
Wale ambao wanaosema mtapishana tu muda wa kutoka, kuna watu watatoka saa 5 na kuna watu watatoka saa 6, lakini wote mtatoka.
Wakina nani hao?
Wamesema wote mliokuwa kwenye mashindano haya.
Wakina nani? Sikiliza blaza. Mzuri mdogo wangu. Wengine ni wakuku wageni katika mashindano. Hawana zile sifa za kushiriki mashindano ya kabingwa. Hawana zile DNA kabisa ya mashindano ya kabingwa. Blaza mzuri. Hii ya leo imechezwa ni fainali ya Bani Afrika, sio fainali. Yaani hao wanastahili kucheza fainali. Jana ilikuwa ni kitchen party, walikuwa wanacheza. Kungwi mkuu alikuwa anamfundisha mwali wake jinsi ya kucheza. Sio unanielewa? Ndio maana hata jana Afrika kulipota hata nyinyi waandishi mkakimbia.
Si unanielewa? Ndio maana hata jana Benjamin Mkapa pale mashabiki wamegoma kuja. Leo mashabiki wanavunja mpaka geti. So bure kwani jana kwa fungulia mbwa alikuwa hapo? Jana kwa fungulia mbwa, lakini watu kwa sababu timu ni mbovu.
Sold out.
So dia Sikiza brother.
Nikuonyeshe.
Wewe ni Muislamu safi, wewe ni Muislamu safi. Zena ni Muislamu safi. Muogopeni Mungu. Acheni zile za kijanja. Juzi walikuwa wanagaa pa ticket Big Bone. Sikiliza. Kutangaza sio issue, nyie si mna macho? Nyie mna macho. Hamjatangaza. Peke tu.
Mwalimu unamlalamikia refa, lakini VAR ilikuwepo, matukio sio tata sana, ndio maana VAR haijaamua, maana yake refa akachezesha kwenye mstari
Sikiliza. VAR haijatumika leo hata kwa sekunde. Si unaelewa? Wachezaji wanalazimisha twende kule, hataki. Si unanielewa? Yaani refa angekuwa ni mstaarabu, wachezaji walalamika, wangempigia mwenzake kule, bwana, mbona kuna malalamiko, wewe mnaomba nikujilizi. Refa hataki, maskini ya Mungu kabisa. Wachezaji wa Yanga wachezea ulafu hatarishi, refa anaacha tu kabisa. Si unanielewa? Kwa refa changamoto yake ni hiyo, lakini tunasema dakika 90 bado. Yaani mbungi bado. Yaani ile Mamelodi biashara yake inaisha Pretoria, ndio inaenda kufika mwisho.
kwake.
Kwake kama kwao.
Kwao kama kwetu, kwetu kama kwao. Yaani kwao kama kwetu, kwetu kama kwao. Yaani wale wamejuta kwa sababu mzuri, ndugu yangu. Sare ya 0-0 ni hatari sana. Bora sasa ingekuwa 1-1, wangeenda kwao wangepaki basi, wangepata sare ya bila bila, wangefu. Sisi tunatia chuma kimoja ta. Wanaanza kwanza, wanaanza kutafuta kusawazisha. Wakisawazisha sisi tunaenda.
Nitakuwa nimekula hela milioni ya Kisugu.
Kisugu amesemaje sasa? Sijamsikia.
Yanga kina nusu finali mimi napata milioni. Kwa hiyo tarehe 5 mimi nachukua milioni.
Kwanza alikuwa anaumwa, mlimwombea?
Anaumwa nini?
Kisugu si, alikuwa anaumwa ugonjwa wa kisasa.
Pengine tumeona mastreka wenu wamekosa uhatari mbele ya lango. Clement Mzize clear chance, Ronwen Williams amesevu. Namna ambavyo mastreka wako unao na namna ambavyo wanacheza, kuna kutoboa kweli mwalimu?
Kwanza hapo umesema Williams, ndio? Kwa umempa sifa Williams kwa kusevu Clement Mzize. Ndio ule mjadala ambao nilikuwa nasema mzuri kati ya Clement Mzize na Peter Shalulile. Peter Shalulile kapiga shuti on target hata moja.
Hajapiga.
Unaniambiaje Peter Shalulile ni bora kuliko Clement Mzize? Clement Mzize ametengeneza nafasi tatu, kipindi cha kwanza mbili, kipindi cha mwisho pale alikuwa anamaliza mechi. Au uongo kweli? Kwa steka kama hiyo Clement Mzize utafundisha na Peter Shalulile? Alikuwa anarukaruka tu pale uwanjani. Baadaye refa akasema, kocha akasema ngoja tuliondoe hili jitu. Clement Mzize ni bora kuliko Peter Shalulile. Narudia tena. Kwa so amecheza wote hajacheza?
Ila kwa mechi moja tu mwalimu.
So kwa mechi moja brother. Mimi nimeangalia trending ya Peter Shalulile na Clement Mzize. Clement Mzize kila mechi ni lazima atengeneze hatari. Leo katengeneza hatari tatu ambazo kama Mungu angemwamsha vibaya Williams, leo tungesema ni msiba wa Afrika. Lakini refa pamoja na Afrika Kusini, Mungu amewapendelea leo wapate sare. Lakini nataka kuambia ubora Clement Mzize na yule tofauti. Mzize unamwona atengeneza nafasi, ana dribble, anapiga. Peter Shalulile hajapiga shuti on target hata hii. Unaniambiaje ni bora huyo?
Kwa sio bora.
Kwa Mzize. Mbingu na ardhi, Mzize jitu limeshindikana lile. Marcelo alitaka, aya Peter Shalulile anamtaka nani? Nakuuliza, Clement Mzize anatakiwa na Marcelo ya Ufaransa. Uongo kweli? Uongo blaza?
Mimi sijui.
Uongo? Ah, wewe mhandisi uongo? Aya Peter Shalulile.
Kwa Mzize anaweza kumweka Shalulile nje pale Mamelodi.
Sikiliza. Uje muone yule kocha wao yule. Kafuata wachezaji hao wawili. Kamfuata wa kwanza Stephane Aziz Ki. Wa pili kamfuata Clement Mzize. Hamjaangalia nyie mpira nyie.
Kwa sioni.
Tatizo nyie mnaondokaga mapema, mkikaa mpaka mwisho. Kamfuata Clement Mzize akasema kijana mimi nakuhitaji. Akamfuata Stephane Aziz Ki. Akamgusa kabisa na kichwa akasema yes. Hamnye mjaona nyie. Sikiliza.
Yeye angemwona Pacome sasa angemshika miguu.
Pacome angesujudu. Sasa hiyo ndio habari atakutana nayo Pretoria. Yaani Pretoria pale kwao ndo atamkumbuka, atamjua Pacome ni nani. Hapa kocha Gamondi ameficha, amesema bwana leo ndugu yangu Aucho usicheze. Leo ndugu yangu Pacome usicheze. Leo Kwasi usicheze. Hizo silaha za maangamizi. Si unanielewa mzuri? Wakienda kwa Pretoria. Si tupo hapa mzuri, kwani ni mbali? Kwani ni mbali tarehe 5? Tunaenda kuchukua pale pale kwao.
Wale ambao wanaosema mtapishana tu muda wa kutoka, kuna watu watatoka saa 5 na kuna watu watatoka saa 6, lakini wote mtatoka.
Wakina nani hao?
Wamesema Wote mliokuwa kwenye mashindano haya.
Wakina nani? Sikiliza blaza. Mzuri mdogo wangu. Wengine ni wakuku wageni katika mashindano. Hawana zile sifa za kushiriki mashindano ya kabingwa. Hawana zile DNA kabisa ya mashindano ya kabingwa. Blaza mzuri, hii ya leo imechezwa ni fainali ya Bani Afrika, sio fainali. Yaani hao wanastahili kucheza fainali. Jana ilikuwa ni kitchen party, walikuwa wanacheza. Kungwi mkuu alikuwa anamfundisha mwali wake jinsi ya kucheza. Sio, unanielewa? Ndio maana hata jana Afrika kulipota hata nyinyi waandishi mkakimbia. Sio, unanielewa? Ndio maana hata jana Benjamin Mkapa pale mashabiki wamegoma kuja. Leo mashabiki wanavunja mpaka geti. So bure kwani jana kwa fungulia mbwa alikuwa jana kwa fungulia mbwa, lakini watu kwa sababu timu ni mbovu.
Sold out.
Sold out.
Nikuonyeshe.
Sikiza brother. Wewe ni Muislamu safi, wewe ni Muislamu safi. Zee naye Muislamu safi. Muogopeni Mungu. Acheni zile za kijanja. Juzi walikuwa wanagaa pa ticket Big Bone. Sikiliza. Kutangaza sio issue, nyie si mna macho? Nyie mna macho. Hamjatangaza.